Haya, nataka msalamiane, mfanyie kazi pamoja. Mumesikia hiyo? Haya, karibu. Thank you. Haya.
Kila mtu ako na laini yake. Karikario. Governor ako na laini yake. Mama County ako na laini yake. MCA ako na laini yake. MP ako na laini yake. Tunasema kutoka leo tuko na Iranda Declaration. Tutafanya kazi pamoja. Si namna hivyo? Gavana Oparanya alituacha na alituacha tukiwa pamoja. Gavana Barasa atafanya kazi yake. Mama Elsie anafanya yake. Buyu anafanya yake. Na mimi nasema wale watu wa vitina, kwanza Buyu, ulisikilia wapi nataka ugavana? Nilisema wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Hakuna. Hata mimi nakaa naye kwa komiti hatujaongea hiyo. Hata mimi kwa macho yangu nilimwambia Buyu, ulisikia wapi? Sasa kukuja hapa kusema mimi nataka ugavana, shetani afanye nini? Ashindwe. Hivyo vitina tunasema tufanye nini? Ziende, si ndio? Kuna watu wengine wako hapa wanachukua simu wanapigia gavana na vitina, wanapiga kila mahali masimu. Siku ya leo hata mimi usinipigie simu ya vitina. I am very busy. Nataka kufanya kazi na nitafanya na gavana mwenye yuko, na huyo ni Fernandes Barasa. Si nilimtafutia kura? Mimi silitafutia Barasa kura. Sasa utatafutia gavana kura alafu kesho yake unatafuta ugavana. Wakabanwashenwa. Wakabanwalamwa. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo wale watu wenye wamekuwa wakileta vitina, hawa wafanye nini? Washindwe. Na mimi nasema tufanye pamoja. Na Buyu, kutoka siku ya leo mimi nakuomba nikinyenyekea, kusabanga, tafadhali usiambie maneja yangu utamfuta ati anafanya na mama county. Mimi nataka tusiwe na uhasama. Usione watu wakikuja kwa programu yangu na wapigia masimu, wacheni kuenda kwa mama. Si mimi nilipata kura kwenyu? I got 25,000 votes, hata nyingi kushinda yako. Kwa hivyo niwache nifanyie hao watu nini kazi. Sikarikario. Aniwache nifanye kazi 2027, hata hatujui kama tutakuwa hai. Kumanyire kweli? Kila mtu anajua ndio atafuta ya 2027. Msipelekee Barasa vitina, msipelekee kila mtu vitina, tufanye kazi. And let us just remember, put your house in order. And that is the Iranda Declarations. Bandu banje mirembe. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nachukua fursa hii.
And I want to commit today ya kwamba sisi kama viongozi tunaongea lugha moja. Vile Mama Elsie amesema, the Iranda Declaration leo ni kuweka uhasama nyuma, mambo ya vitina tuachane, na tunafanya kazi kwa pamoja. Chama cha ODM is the oldest party in this country. Na sisi kama wana ODM, I want to assure mchungaji ya kwamba we are putting our house together today. Ukiniona niko hapa na Mama Elsie, ukiniona niko hapa na deputy party leader wangu FCPA Wycliffe Ambetsa Oparanya, that is a testimony ya kwamba sisi tunafanya kazi kwa pamoja katika chama cha ODM. Yale mazungumzo ambayo yanaendelea kule juu, msimamo wa ODM ni ya kwamba we must expand the talks. The negotiation should not just be about IEBC. Kuna mambo mengi sana ambayo chama cha ODM kimewasilisha pale, and I want to agree with my party leader ya kwamba we need to have a conversation around the cost of living.
Gharama ya maisha imekuwa juu sana. That is a conversation ambayo lazima kama viongozi we put that agenda on the table. It's not just about IEBC, hapana. On that note, mimi, I want to support my party leader for being pragmatic enough and giving dialogue a chance.
Amesimama hapa kaongea mambo yake. Elsie amesimama hapa ameongea mambo yake, na tumekuwa na ufurukano mwingi hapa baina ya Elsie na gavana ambao si ya maana, kwa sababu tumemaliza kura juzi juzi, na hata ukiwa unatafuta kiti utatafuta miaka 5 utaweza, eh? Lakini kwa sababu wengine wanataka kukulia hapo, ndio wenye kuonyesha mambo haya. Hata mimi ambayo sina haja na Kakamega County wananiweka ndani. Si umesikia hata Buya amesema Oparanya ndiye anasukuma. Sasa anasukuma nipate nini? Mwambie huyo Oparanya, hata Barasa ndio huyu ako kwa ofisi. Ni siku gani nimeenda huko kumuomba kitu? So Elsa akienda huko tutakuwa tunakula mshahara na yeye. Mimi lengo langu, kwa sababu mimi ndio kiongozi kutoka hapa ODM, ni kuona kwamba watu wangu wanafanya kazi pamoja. Hiyo ndio kitu ya maana, na hii kaunti inaendelea mbele, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa hapa, nikifa nitazikwa hapa, mpaka tuone hii kaunti inaendelea mbele. Na tuna bahati hii kaunti ina serikali ya ODM, na mimi ni kiongozi wa ODM. Nitafika wapi tena nianze kupiga siasa ya kupiga vita serikali ya ODM? Kichwa yangu itakuwa imeruka. Ati Oparanya amesema. Oparanya mwenyewe alisemea wapi? Alikuwa tu anasemea wewe peke yako, kwa sababu wanataka kitu kutoka kwa Barasa, wanataka kitu kutoka kwa Elsie. Sasa ile wengine wanasema Barasa ukienda mahali, oh, Elsie amepeleka kule watu kushout, kuheckle wewe, so sisi tutengeneze wetu, nipe pesa. Kumbe hiyo pesa anataka kuweke kwa mfuko. Wanaambia hivyo Elsie, kutoka leo hao watu wakome hayo mambo, kwa sababu nataka Barasa apewe nafasi afanye kazi yake, na Elsie pia afanye nini? Kazi yake. Kwa sababu kama hao wanakongana, kazi itafanywa namna gani? Barasa akisimama, akiamuka, anafikiria tu Elsie amepitia wapi. Elsie akisimama ni hivyo hivyo. Hao watu wataleta huduma kwa wananchi kweli? Eh? Hata jana nilisikia Rashid Mohamed, si alisimama hapa kura na Buyu akisema, oh, Oparanya wacha Barasa afanye kazi yake. Yaani mimi na kaanga kwa ofisi nikikataza Barasa kufanya kazi yake. Kama Barasa amekupa contract unatafuta ingine, si uende umwambie. Usiniweke kwa mambo kama haya. Nikiwa na jambo lolote mimi niko na simu ya kupigia Barasa, niko na simu ya kupigia Elsie Muhanda, niko na simu ya kupigia Buyu. Mbona nipitie kwa mtu mwingine? Nitakuwa kiongozi gani kama mimi ni leader wao, tena nachanganya watoto wangu nyuma? Wewe utakuwa mzazi gani huyo? Eh? Na wengine wanachukulia hapa. Mimi tangu nitoke hapa hakuna siku yoyote mimi nimekuwa Kakamega na mkutano yoyote. Sasa hii interference inatoka wapi? Interference inatoka mimi nikikaa na bibi yangu, hiyo ni interference. Ujinga huyo mpeleke mba? Eh? Na mimi niliambia baba Raila Amolo Odinga, nikasema nataka kuona hao watu wawili kule Nairobi.
Tuesday hao wawili walikuwa kule Nairobi, tukakutana nao na baba, nikamwambia mseme wazi, shida yenu ni nini? Kila mtu anasema si mimi, kila mtu si mimi. Oh, watu wanasema. Na hao watu ambao mnakaa hapa nyuma leo mkome, hii watu wanakaa hapa nyuma. Nyinyi ndio shetani. Hao watu wamekaa nyuma yako bwana Barasa. Watu hao wananchi hawana shida. Hao ndio shetani. Saa ile wanataka attention ya gavana. Ndio wanaenda uongo, oh, nimekuwa fulani, fulani ameniambia. Barasa ukija kuambia wewe kitu kwa Oparanya, mwambie tu kaa hapa, nipike simu, weka kwa speakerphone. Ulikutana wapi na Oparanya ndio ukasikia haya? Na kilipu iko wapi? Kama alikuwa anaongea. Hii mambo yote itakoma. Nataka ikome kuanza siku ya leo. Mnasikia? Imulanga abantu banje. Ikome kabisa. Tulikuwa kule, baba akasema muende muongee mambo yenu. Ndio kwa sababu nilisema hii matanga Elsa aje na gavana aje pia. Na mimi niwe hapa. Mmetuona. Hiyo ndio safari ya kwanza. Tutakutana kila mahali tukiwa watatu hivi, wanne na MPs na wale MPs. Alafu tuone wale wa uongo watakuwa wanaongea nini. Si ndio? Ukitembea na Oparanya wewe mbaya. Ukitembea na Elsie wewe mbaya. Ukitembea na gavana, yani wewe urukanga abantu mkyalo muno. Omundu achendera n'owundi acha hiyo na haja gani hiyo? Wewe. So hayo mambo, kwa hivyo sisi tuko pamoja. Tumekuwa hapa na mambo ya chama. Oh, wamepinga gavana kuwa sijui chairman. Nani amepinga? Ujinga kama huo hatutaki. Lakini sisi kama viongozi, mambo mpaka ifuate sheria vile inatakikana. Ndio kwa sababu nimesema na tumeongea na hawa, tutakaa pamoja. Tuesday tuko na MPs, tuongee nao. Next week au ile week tutakuwa na wale MCAs wa ODM, tukae pamoja na ule kila mtu ambaye amechaguliwa kwa ODM. We constitute the entire team for the county. Ile itaangalia mambo ya ODM. Hatutaki hii mambo ya vitina vitina hii. Mnasikia? Kama mtu sasa gavana huyu ndio anaangalia pesa yenu yote. Mtu kama huyu anachukua uchama, mimi nitakuwa na furaha kwa sababu hakuna mtu atakuwa ananisumbua pesa hapa. Nikija hapa nasema sikama chairman wenu ni Barasa gavana, enda huko muone. Mimi niko kule, kule hakuna pesa, kule juu hakuna pesa. Sitakuwa na shida. Shida gani? Watu wanaongea maneno mengi ambayo haina maana. So tumeamua to constitute a team ambayo itakuwa inaangalia mambo ya ODM hapa Kakamega, na tuendelee mbele. Mwaka ujao, hiyo itakuwa interim. Mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi wa ODM kila mahali na kila mtu ako free kusimama kura. Kwa hivyo Barasa, karibu hapa. Karibu, nataka na Bwana Mheshimiwa Maloba tunamsika kule. Nimeambia Raila Amolo Odinga atakuwa hapo, na nimeambia hao wawili pia watakuwa kule na mimi. Tuambie watu wa Khwisero yale yale ambayo tumeongea hapa, na wale wengine mpaka tufike kule Likuyani. Sasa mimi kama mnajua, tuko kwa mapambano. Tuko kwa mapambano kwa sababu kura yetu iliibiwa. Ruto aliiba kura ya Raila. Si ni kweli? Hii mambo mnaona tunasema, tunafanya, sisi si waendazimu Ambayo tunakimbia tu kwa streets, hatujui mambo ile tunasema. Na sisi tunataka nchi hii kuanzia 2027 mtu yoyote ambaye anapiga kura ujue kura yako imepigwa, kura yako itahesabiwa na kura yako itatangazwa vile umepiga kura. Pale wewe unapigia kura Buyu na wakisabua kura hiyo imepewa Rashid. Hiyo hatutaki. Na tunataka tuwe na marekebisho katika Election Act kuona ya kwamba we have free and fair election kuanzia 2027, ambao kama unapigia president, hii mambo ya technology inatumiwa kuiba kura. Hapo ndio tuko. Na nikimaliza hapa mimi naenda airport, narudi Nairobi. Kesho tuko Kamukunji kwa mapambano. Sawa sawa. Mtaniona kule kesho tukipambana. Na wanasema kwa nini tumeunda kamati mbili? Ni kwa nini hao watu wanaendelea kwa mikutano yao? Tunasema hao pia wanaongea maofu. Ukisikia ule Ichung'wah, ule deputy president anaitwa nani? Hata jina yake sijui huyo, hata akiongea na kifichanga hivi sijui ataongea nini. Haya. So hao wanaongea maovu, ndio kwa sababu tumeamua tuende kwa wananchi tuwaambie mahali tuko na kwa haya mambo. Na tumeenda half time kwa mambo ya maandamano. Tuko tu half time. Kitu yote ikitokea tunasema tunarudi wapi? Uwanjani. Si ndio? Tuko pamoja? Basi.